Kinachoendelea Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba mgombea wa urais wa chama cha Demokrati nchini Marekani Kamala Harris siku ya leo amesema kwamba kujitawala kwa Palestina, kwani ni vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi vimesababisha makumi ya maelfu kuuawa katika ukanda wa Gaza kwa zaidi ya miezi 10 sasa. Rais Joe Biden pamoja na mimi tunafanya kazi ya kumaliza vita hivi ili Israeli iwe salama, mateka waachiliwe, mateso huko Gaza yaishe na watu wa Palestina watumie haki yao ya utu, usalama, uhuru na kujitawala, amesema makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris wakati wa hotuba yake huko Chicago, ambapo amekubali rasmi uteuzi wa chama cha Demokrati. Wakati wa hotuba yake wakati wa kufungua kongamano la chama cha Demokrati ambalo liliadhimisha uteuzi wake wa uchaguzi wa urais nchini Marekani, makamu huyo wa rais Kamala Harris aliahidi siku ya Alhamisi kwamba kuhitimisha makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza unaoshambuliwa na jeshi la Israeli kwa zaidi ya miezi 10 sasa. Rais Joe Biden na mimi tunafanya kazi kila siku kwa sababu ni wakati wa kufikia makubaliano ya kuachiliwa mateka na kusitisha mapigano, amesema makamu huyo kwa sasa pia akiomba kujitawala kwa Wapalestina. Amesema kwamba niwe mwazi tu na niseme wazi kwamba nitatetea haki ya Israeli na kujilinda na nitahakikisha kila wakati kuwa Israeli ina uwezo wa kujilinda kwa sababu watu wa Israeli hawapaswi tena kukabili hali ya kuishi katika hali ya hofu ambayo kundi la kigaidi la Hamasi linasababisha au lililosababisha madhara ya Oktoba 7. Wakati huo huo, kile ambacho kimetokea huko Gaza katika kipindi cha miezi 10 iliyopita ni janga kubwa. Kwa hivyo watu wengi wasio na hatia walipoteza maisha yao, watu waliokata tamaa na wenye njaa wanakimbia kila mara kwa ajili ya usalama. Kamala Harris pia aliongeza hilo.